Tunazungumzia kati ya Wakristo na Waislamu ni nani watakaopata uzima wa milele. Sasa sijui nani atakuwa mwenyekiti? Mtanirushia mawe ama kuna mwingine anaweza kuwa mwenyekiti? Naona aje? Nikuwe mwenyekiti? Haya, acha basi nikuwe mwenyekiti. Sasa kwa sababu Waislamu ndio walichagua hii mada, tampatia dakika 10 aweze kutuambia uzima wa milele wataupata kivipi, na vile vile dakika zake 10 zikiisha, naye tutampandisha Mkristo aweze kutuonyesha, je, Wakristo watapata aje uzima wa milele, na je pia Waislamu wanaweza wakapata uzima wa milele? Kwa hivyo karibu kwa dakika zako 10. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ameanza kuogopa sasa, anasema ati yeye ndiye alianza jana, hawezi kuanza leo. Sasa sijui ni nani atakuja, mwalimu wa Kikristo akuje atangulie kwa dakika zake 10, maana sisi hatuogopi, maandiko ni yale yale, tukitangulia tukuje nyuma bado nyundo ni ile ile ile. Kwa hivyo tutamkaribisha Mkristo kwa dakika zake 10 aweze kuweka mada sawasawa, ili tuelewe kama tunaenda uzimani ama tutapotea. Karibu sana.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao hawajapata neema kuwa Wakristo, yani Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada ya leo, kati ya sisi Wakristo na Waislamu, kina nani watapata uzima wa milele? Jambo la kwanza, mada hii leo nitaifundisha kwa njia ambao Waislamu hawajawahi fikiria. Na kwa nini nitaifundisha hivyo? Mwanzo 17:17 nikuoneshe uzima wa milele kwa Waislamu ulianza kataliwa tokea uumbaji wa dunia. Maana babu yao Ismaili, Mungu alimunyima haki za kiroho, hapo ndipo walipopotelea. Sasa kukuja fikia kwa Yesu ilikuwa tu maandiko yatimilike, lakini uzima wa milele walikuwa wameukosa. Hebu soma Mwanzo 17:17 inasemaje?
Inasema hivi, ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka,
Ndiyo. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto,
akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Ibrahimu akamwambia Mungu,
Ibrahimu akamwambia Mungu,
lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
lau kama huyu ni Ibrahimu anaenda mbele za Mungu, anataka baraka za kiroho ama ahadi ya Mungu, Mungu aifanye na Ismaili. Ibrahimu akasema, lau kama Ismaili angeliishi mbele yako. Ndiyo.
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume,
Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkewe atakuzalia mwana wa kiume,
nawe utamwita jina lake Isaka,
nawe utamuita jina lake Isaka,
nami nitafanya agano langu imara kwake,
nami nitafanya agano langu imara kwake
kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake,
kuwa agano la milele. Kwa ajili ya nini?
ya uzao wake baada yake.
Ehe,
Na kwa habari za Ishmaeli,
tulia. Kumbe Mungu kitu alichofanya katika Isaka ndiyo Mungu anafanya agano la milele. Je, hii agano la milele ambao Mungu alifanya na Isaka ilikuwa ni agano gani? Mwalimu somaji huko, hebu nipee 10, hebu nipee 3:29, kitabu ni cha Wagalatia, ama unaweza anzia 27.
kiko kitabu ni kile cha Wagalatia, Wagalatia 3 20 na ngapi?
Ndio, ndio 29.
29 inasema hivi, na kama nyinyi wa Kristo,
Ehe. Na kama nyinyi ni Wakristo, kumbe unapokuwa Mkristo ndio unakuwa katika kizazi cha Ibrahimu.
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Kumbe unarithi ahadi ambazo Ibrahimu atarithi. Je, ni ahadi ya magari ama ya mafuta? Ndiyo Mungu alikuwa anaambia Ibrahimu atarithi. Hebu nipe 8:11, kitabu ni cha Mathayo, tuangalie ni ahadi gani ambao Wakristo wanarithi kutoka kwa Ibrahimu. Soma.
8:11 Mathayo inasema, nami nawaambieni
Ndio. Nanyi nawaambieni nyinyi wa Kristo,
ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki
wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
na magharibi, na wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
Oh, kumbe Wakristo wataketi pamoja na Ibrahimu, Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini Waislamu hawatapata uzima wa milele? 3:36 Yohana. Hii ndiyo shida. Lazima hakuna shortcut katika uzima wa milele. Hii ndiyo njia. Mkitaka kukubaliana kupata uzima wa milele, labda leo muamini hii andiko. Soma.
Amwaminie Mwana
Amwaminie mwana wa Mungu yuna uzima wa milele.
una uzima wa milele, asiyemwamini Mwana hataona uzima.
Kumbe ili upate uzima lazima ufanye nini?
Uamini Mwana wa Mungu
Ukikataa mwana wa Mungu hautapata nini?
hautapata uzima.
Je, Waislamu wanaamini mwana wa Mungu? Nipe Qur'ani 19:88. 19:88. Muislamu ukienda mbinguni upate Muislamu, jua huko si mbinguni. Maana passport ya kwenda mbinguni ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kinyume na hicho utasali mara tano, utaenda hija na motoni utaingia. Siku la chipsi ni kuchomwa. Soma.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto,
Na makafiri husema oh, kumbe Waislamu wanasema sisi tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu sisi ni makafiri, na ili uingie mbinguni unaamini Yesu ni mwana wa Mungu, na uzima wa milele ili uupate unaaminije? Hebu nipe 17 anzia aya yake ya pili, kitabu ni cha Yohana. Yaani mada hii Waislamu msiwe nachagua mada hii, nitaacha kwa kusudi Qur'ani 40 40, kisha mwalimu wa Kiislamu, maana ninajua lazima atapita. Akipita kwa hiyo andiko, nikikuja ndiyo nimuwekee nyundo ya incha 10, hakuna kuamka. Soma.
kama vile alivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Kama vile Yesu alivyopewa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ili kwamba wote waliompa wape uzima wa milele.
ili kwamba wote ambao Yesu alipewa awape uzima wa milele.
Na uzima wa milele ndio huo
Na uzima wa milele ndio huu.
wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Oh, kumbe ili tupate uzima tunajua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu aliyefanya nini?
Aliyemtuma.
Mwalimu wa Kiislamu anaweza kuja anasema tunaamini Yesu kama mtume. Hiyo tunajua ni ujanja ya mikutano. Anaweza kuja anasema hata sisi tunaamini Yesu kama mtume. Tuulize, kuamini Yesu ni aje? 4:14 waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 inasema hivi, 4:14, na sisi tumeona na kushuhudia
Ndiyo 4:14. Ndiyo. Na sisi tumeona na kushuhudia.
ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
Oh, kumbe Yesu alitumwa na baba yake akiwa mwana wa nani?
Mwana wa Mungu
Lakini hawa wanamwamini ni nani? Ni mtume tu. Ukiamini Yesu kama mtume, wewe direct unaenda wapi? 10:10 Yohana. Unakuwa upande wa mwivi ambaye ni Ibilisi. Lakini ukimwamini wewe ni mwana, utajua ni uzima wa milele. Sisi hatuendi katika mbingu yenu yenye kutakuwa wanawake wenye wako na macho makubwa. Wewe unaona mwanamke mwenye wako na macho makubwa ni msmati kweli?
hakuna.
Eti wanawake wenye wako na macho makubwa makubwa kama mayai ya mbuni. Yaani uwe na wanawake hapa duniani wakusumbue, kisha tena wakuletee nao mbinguni. Soma.
Inasema mwivi haji ila aibe
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Mimi Yesu nalikuja ili wawe na uzima.
kisha wawe nao tele.
Oh, kumbe anayetupea uzima ni nani?
Ni Yesu.
Na ukiacha Yesu hautapata nini?
Hautapata uzima.
Sasa tuulize, Waislamu wanaweza pata uzima? Hebu nipe Qur'ani 19:71.
Inasema hivi,
Niwapeleke kwanza motoni, mkishafika motoni niwaoneshe kwa nini mmeenda motoni. Soma.
inasema wala hakuna yeyote katika nyinyi
Wala hakuna yote katika nyinyi Waislamu Abdul Karimu na mwenzako.
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Kumbe Waislamu wote wataenda wapi?
Jehanamu.
Hiyo kwa nini wataenda jehanamu, mwalimu wangu?
Naam.
Kwa sababu hawakumwamini nani?
Yesu mwana wa Mungu.
Hiyo tu. Labda leo muamini Yesu, Ni mwana wa Mungu. Hebu 3:16 kitabu ni cha Yohana.
Nasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
ila kila mtu amwaminie,
Tulia kwanza. Hebu kama wewe ni mtu tukuone kwa ishara ya mkono. Wewe kama ni mtu tukuone kwa ishara. Hapo ninaona watu wawili, si watu, hatujui kama ni majini ama nini. Soma.
ila kila mtu amwaminie
Ili kila mtu amwaminie asipotee.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Oh, ili uwe na uzima wa milele. Unaamini nani?
Yesu mwana wa Mungu?
Waislamu wanaamini.
Hapana, hatapata uzima.
Kwa hiyo hawatapata nini? Haya, nenda sasa hiyo 40 40 Qur'ani tafsiri ya Barwani. Nifunike hapa, siachi kitu. Unaniangalia hapa, siachi. Wewe unafikiria Uislamu ingelikuwa dini ya Mungu ningeacha dini yenye unazini unaoga tu na dhambi inafutwa? Ai, soma.
Nasema hivi, mwenye kutenda uovu hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Mwenye kutenda uovu hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na anayetenda wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni nani?
na anayetenda wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni muumini, basi hawa wataingia peponi.
Kumbe watakaoingia peponi ni wanani?
Waumini.
Sasa je, katika Qur'ani Wakristo ni waumini? Qur'ani 2:62. Leo nilikwambia nini, napita njia ambayo haujui. Unaona, unaangalia hapo, hiyo ni njia mpya, hiyo ni njia mpya. Soma.
Katika walioamini mitume wa zamani huko, Mayahudi na Wakristo,
Katika walioamini kumbe walioamini mitume wa zamani ni Mayahudi na nani?
na Wakristo,
Na watakaorithi uzima ni wanani?
Wakristo
Waamini. Waamini. Kwa mujibu wa Qur'ani ni waamini ndio watafanya nini?
waamini watarithi ufalme wa mbinguni.
Je, Waislamu ni waamini? Qur'ani 49:14. Nyinyi hamuingii hapo. Nyinyi Waislamu hamuingii hapo. Afadhali wa kunywa chang'aa kuliko kuwa Muislamu. Afadhali upotee ukinywa chang'aa kuliko usali na utapotea tu. Soma.
Walisema wanaokaa jangwani
Walisema wanaokaa jangwani, kwa Kiarabu inasema qalatil a'rabu. Ukisikia neno Arabu msiwe na kuringia hapa. Neno Arabu ni mtu wa kijijini. Walisema watu wa vijijini kumwambia Muhammadi tumeamini.
kumwambia Mtume, tumeamini. Sema uambie hamjaamini kweli kweli bado,
Muhammad akawaambia nyinyi hamujaamini.
lakini semeni tumesilimu.
Kumbe Waislamu wanasilimu lakini hawajafanya nini?
Hawajaamini.
Kwani kuamini ni nini? 10:17 kitabu ni cha Warumi.
Inasema hivi,
Basi imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo.
kwa kusikia
Kwako mwenyekiti.
Haya, asante sana, umeweza kutunza muda wako vizuri kwa dakika 10. Kwa hivyo tutaweza kumkaribisha Muislamu naye aweze kutuambia kama amekubali ama bado anang'ang'ania kwa kwenda msikitini. Karibu sana, kama umekubali tukubatize. Haya, kwa dakika zako 10 nitakubonyezea. Sawa. Haya, salimia watu alafu waze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni muumba wa mbingu na nchi, Mwenyezi Mungu mmoja ambaye hazai wala hakuzaliwa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kuwa hapa tena siku ya leo, na mada ya leo ni kati ya Waislamu na Wakristo. Ni nani ambao wataurithi uzima wa milele? Na uzima wa milele tunajua watu ambao wataurithi watakwenda peponi. Alafu sasa mwalimu anajipiga kifua hapo, itanapita njia mpya. Na yeye maandiko yake anayotoa ni mambo ya zamani, yani ilishapitwa na wakati. Mimi hata namwangalia nashangaa sana. Mwalimu wangu Shaban, naomba ukae hapo nisomee tafadhali. Yaani mimi nashangaa anasoma maandiko ambayo kwamba imepitwa na wakati. Hizi ni njia ambazo walipita wazee wako bana. Wewe unakuja kutuonesha saa hizi ama kwako ni mpya? Labda kwako ni mpya wewe. Ndugu yangu, hakuna kitu mpya hapa. Ile andiko unatoa andiko umetolewa zamani. Yaani hebu soma Qur'an kwanza, wacha tuanze na Qur'an alafu tuende kwa Biblia. Qur'an amesoma sura ya 29 aya 19 aya 71. Akasema Waislamu wanakwenda motoni.
Motoni mwalimu.
Hebu soma ile andiko kwanza.
Naam.
Watu walioko nje ndio majaji. Nyinyi hapo kama mko pale nje, nyinyi ndio majaji wetu hapa, mnatusikiliza sisi.
Alafu mtuambie kama ile andiko linasema watakuwa Waislamu wanakwenda motoni ama hawaendi motoni. Soma andiko 1971, anza.
Naam, nasema hivi mwalimu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Inasema hivi kitabu cha Al-Quran, wala hakuna yote katika nyinyi.
Ndio. Yaani Mungu anasema hakuna yeyote katika nyinyi binadamu. Ehe.
Inazidi na kusema hivi, ila ni mwenye kufikia hiyo jahanamu.
Binadamu wote, wewe Mkristo, Muislamu, wote wataifikia nini?
Jahanamu mwalimu.
Endelea sasa. Ehe, alafu yeye akatia kwamba hao wote ni kina nani wanakwenda motoni? Eti ni Waislamu.
Waislamu mwalimu.
Sasa sikiliza andiko sasa, endelea hapo chini.
Inazidi na kusema kisha
Ehe. Kisha sasa wakati watu wote, Bwana Paulo amefika pale akitarajia atapata uzima wa milele, ndio Mungu anasema kisha
tutawaokoa wale wamchao Mungu.
wale wamchao Mungu ndio Mungu atafanyaje?
Watawaokoa Mwenyezi Mungu.
Atawaokoa. Wachao Mungu nitakuonesha saa hizi. Leo hata kwenye Qur'ani. Kama wewe ni mcha Mungu wewe, tutajua leo hapa. Endelea na andiko.
Atafahamu tu mwalimu.
Kwa hivyo wakishafika Jahannam, watu wote wamefika pale Jahannam.
Ndio.
Sasa ndio wale wacha Mungu wataokolewa.
Wataokolewa mwalimu.
Endelea.
Inazidi na kusema Al-Quran, na tutawaacha madhalim.
Ehe. Watawacha nani pale kumotoni?
Madhalim mwalimu.
Madhalimu wataba.
Watabakia mwalimu.
Endelea.
Inazidi na kusema tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
Ehe. Watabaki huko ndani wamepiga
Magoti mwalimu.
Ehe.
Inazidi na kusema na wanaposema aya zetu zilizo wazi husema wale
Ndio. Wanafanyaje? Wale waliofanyaje ndio wanasema?
waliokufuru kama Paulo mwalimu.
Ehe, wanasemaje?
Kuambia walioamini lipi katika makundi mawili haya sisi na nyinyi?
Ehe. Hebu hata sura ya pili aya 116 sasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu wote wakishafikia Jahannam, wale waliokufuru watabaki wapi?
Ndiyo mwalimu. Jahannam mwalimu.
Waliokufuru kina nani? 2116 Qur'ani. Sikiliza hiyo sasa. Wewe unasema unapita mapito mapya. Haya ni mapito ambayo kama yalishapitwa na wakati nani. Kwako kama ni mpya my friend, wewe bado mwanafunzi. 2116 Qur'ani inasemaje?
Hajafahamu mwalimu.
Suratul Baqara.
Inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Na makafiri
Sikiza vizuri. Tumeelewana ya kwamba makafiri ndio watabaki wapi?
motoni mwalimu.
Mungu akishakuwa wacha Mungu.
Wacha Mungu washaokolewa.
Sasa makafiri ni kina nani? Soma andiko.
Inasema hivi, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mtoto.
Ehe. Makafiri wanasemaje? Amefanya nini? Wanaosema Mungu ako na mtoto, mkono juu. Hao ni kina nani?
Makafiri mwalimu. Mwalimu Paulo ni mtoto bana.
Hao ni makafiri, eh?
Paulo ni mtoto tu.
Paulo anajifanya anafanya research. Wewe hapa tuko frontline mani, wewe usifanye mazoezi hapa bana.
Amesilimu mwalimu labda.
Tuko frontline wewe, na ujue utakuja kusema unataka tukusilimishe tena ndio urudi kukufuru shauri yako.
Kisirisiri.
Hapo wewe uko frontline alafu unafanya research, unauliza Google maandiko. Makafiri ndio wanabaki motoni. Waislamu Mungu anawatoa na makafiri ndio wale wanasema Mungu ako na mtoto.
Na mtoto mwalimu.
Sikiliza Qur'ani, unakuja kubadikiza maneno ya Qur'ani wewe. Acha ati mapito mapya. Hii mapito ya lini? Hii tulipita zamani sana. Alafu akasema ya kwamba Qur'an, hebu soma Biblia hiyo.
Ndiyo mwalimu.
Hebu soma Qur'an 40:40. Alisoma hiyo pia. Wacha tumalizane na Qur'an alafu tuende kwa Biblia.
Oh. Tuweke sawa mwalimu.
Qur'an 40:40. Sikia andiko alikuhusu wewe. Unajiita wewe ni muumini kweli? Waumini wanaamini Mungu ana mtoto.
Inna lillahi.
Muumini anaamini Mungu, yaani ati kuna Mungu Baba na kuna Mungu mtoto.
Ehe. Ehe.
Huyu anaamini Mungu kuna Mungu mkubwa na kuna kale ka Mungu katoto.
Na mama mwalimu
Alafu 40:40 Qur'an. Alafu anajiita yeye ni muumini. Muumini gani wewe? Wewe hapana muumini nani bwana? Soma andiko.
anajiita Paulo mwalimu.
Soma andiko.
Inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Afanyaye ubaya
Afanya, sikiza andiko vizuri. Mwenyezi Mungu anasema man amila sayyi'atan, mwenye kufanya ubaya.
hata lipo ila sawa na huo uovu wake.
Wewe ukifanya ubaya Mungu atakulipa huo ubaya wako. Endelea.
Inazidi kusema nafanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu, naye ni Muislamu.
Ehe. Na afanyaye wema, twende. Naye ni nani? Ni nani? Wewe nani Paulo, acha kuangalia vitabu, sikiliza hapa. Ile andiko wewe ndio ulitoa. Mimi sikuwa na haja ya kulitoa. Ukasema wacha nipige 40 40, ndio hiyo sasa.
Wanashangaa mwalimu.
Mwenyezi Mungu anasema afanyaye wema akiwa yeye ni
Ndio. Ni Muislamu, mwanaume au mwanamke ni Muislamu mwalimu.
akiwa ni sio Mkristo eh?
Thubutu mwalimu wanapo.
Hakuna Mkristo hapo. Soma andiko. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba akiwa ni Muislamu atapata nini?
Ndio. Basi hao
Basi hawa ambao kwamba ni Waislamu,
basi ni Waislamu wataingia peponi, peponi, peponi.
hao Waislamu hao wataingia wapi? Wataingia wapi? Njoo utoe andiko Wakristo wanakwenda peponi, nibatize leo. Hata usichemshe maji.
Hivyo hivyo.
Subutu mwalimu.
Subutu upate ile andiko uje unibatize sahihi.
Alipatiwa wapi mwalimu?
Hata Yesu pia anakwenda wapi? Peponi. Sikiliza, sisi ni Waislamu na Yesu ambaye kwamba ni Muislamu mwenzetu, tunakwenda peponi.
Ndio.
23:43 kitabu cha Luka. Kwa sababu andiko limesema vizuri kwa Qur'ani kwamba Waislamu watakwenda wapi?
Na peponi mwalimu.
Sikiliza Yesu pia, alafu uje utoe andiko wa Kristo wanakwenda peponi, ndio uje unibatize hapo. Soma andiko Luka 23 aya yake ya 43.
Na
Inasemaje?
inasema hivi mwalimu.
Ehe.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia kitu gani?
amin amin nakwambia,
Yesu anasema amin amin nakwambia leo hivi.
leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Kwa hivyo Yesu pia anakwenda wapi?
Peponi mwalimu.
Na Waislamu wanakwenda wapi?
Peponi.
Wapo Wakristo wanakwenda peponi. Leteni ile andiko hapa.
Aenda mbinguni Paulo.
Huyu anajiweka peponi kusudi kusudi, wewe utajikuta siku hiyo mwanangu unafikiria kuna Mungu mtoto huko. Hapo hakuna Mungu mtoto bwana. Wewe unatarajia Mungu mtoto ndiye akuingize peponi? Sisi tunaabudu Mungu mmoja ambaye aliumba kila kitu, huyo ndiye anaingiza watu peponi. Sio ule Mungu wako mtoto unamteteanga hapa tu. Oh, Mungu alipatia mtoto wake utukufu. Sasa kuna Mungu Baba na kuna Mungu mtoto.
Mtoto mwalimu.
Mungu mtoto hakuna huko my friend. Hiyo utasubiri sana.
Na mama mwalimu yuko wapi?
Na mama hakuna. Kwa hivyo kuna Mungu mama pia. Nani? Tafuta andiko wa Kristo wanakwenda peponi, uje umbatize. Maandiko yako wazi. Qur'ani.
Na mwalimu.
Alafu alisema kwamba wanawake ambao kwamba wana macho makubwa makubwa si warembo.
Ndio. Ndio. Ehe.
Wewe ushaona mwanamke ambaye ana macho makubwa akikuangalia ni kama anakuita.
Amuna wapi mwalimu?
Huyu ajui wanawake wazuri, huyu sijui mke wake anakaaje huyu. Huyu sijui wewe umeona mwanamke anakaa vipi? Mwanamke yoyote ule katika maumbile ya vile Mungu alivyoumba.
Ndio.
Mwanamke kama ana macho makubwa anakuwa ni mrembo. Kama hujui wewe, huyu ajui huyu.
Ajui. Ajui mwalimu amuna wapi?
Watajulia wapi?
Ni mtu wa bara mwalimu huyu.
Ule mtu kule Kongo, wajua wale wa Kongo wako hivi, wafupi wafupi. Wale ni wafupi. Alikimbia akakuja kuoa kwetu. Kwa nini mbona hakuoa kwao? Kwa sababu kwao hakuna mrembo hata mmoja.
Ndio maana yake.
Kenya ndio kuna wanawake wazuri. Tena wale ambao kwamba wana macho makubwa makubwa. Sio wale wa kwenu ambao kwamba hata ukiangalia hivi bado hujamuona. Hebu tuende kwenye Qur'an sura 43 hadi 61 inasemaje?
Nasema hivi bismillah.
Tumepata ya kwamba Yesu pia anakwenda peponi, sawa?
Kabisa mwalimu.
Sasa sikiliza Waislamu vile Mungu atawaambia siku ya mwisho. Alafu uje hapa, wacha kutoa maandiko kabla hujaenda kwa Qur'ani, Mwalimu Shabani, kabla hujaenda kwa Qur'ani soma andiko lake alilosoma katika kitabu cha Galatia 3:29.
Na mwalimu. Ehe.
Akawekelea hapa ya kwamba wao ni Wakristo. Wamekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu, wakajipatia upepo. Wewe pepo hakuna bana. Hata hapa hiyo andiko alisema, hebu chukua Good News, angalia kuna hiyo Biblia ya Kiingereza hii.
Iko wapi?
Hiyo Good News hiyo. Fungua Galatia 3:29. Ukipata Christians hapo, underline na red, underline kabisa. Hapo hakuna Christianity wala hakuna Christians wanakwenda peponi.
Tatu ngapi mwalimu?
3:29 kitabu cha Galatia, Galatians chapter 3 verse 29.
Galatians ndio mwalimu hivi.
Alafu akakuja akasema kama nyinyi ni Wakristo, hakuna Wakristo hapo. Hapo kuna wa, alafu kuna space, kuna Kristo. Hapo acha nikueleze vizuri kwanza kizungu msomee ndugu. Inasemaje?
Nasema hivi kitabu cha Galatians mwalimu.
Galatians, ehe.
If you belong to Christ, to Christ.
If you belong to who? So Christians.
Wapi mwalimu?
Haijasema if you are Christians.
No mwalimu, if you belong to Christ.
If you belong to Christ, sawa?
Lazima kusema hivi.
Ngoja kwanza. Huyu akisoma Biblia ya Kiswahili, unajua kuna space. Neno wa na Kristo kuna nafasi hapa katikati.
Ehe. Ehe.
Sasa anaunganisha, anasema kama nyinyi ni Wakristo, alafu anawadanganya wanakwenda pepo.
Ndiyo mwalimu. Wa Kristo. Peponi mwalimu.
Sikia hiyo inavyosema. Inasema if you belong to Christ. If you, wewe una belong kwa Christ, Yesu hata hakuhusu. Yesu hakuacha Ukristo hapa, nilishawaambia kitambo. Yesu mwenyewe hakuwa Mkristo. Unanielewa? Because Jesus is Christ himself.
Na
He was not a Christian. Ili wewe uende peponi, njoo unionyeshe dini ya Yesu ilikuwa gani. Kama yeye mwenyewe ndio Christ. Christianity ni followers of Christ. Si ni kweli?
kabisa mwalimu.
Wapi andiko Yesu alikuwa Mkristo ili wewe ujiingize hapo uingie peponi? Dakika zimekwisha eh? Haya, dakika 10 zingine tunakuja.
Haya, huyo amekuwa Muislamu. Yaani Kiswahili nampiga chenga mpaka Kiingereza. Yaani unasoma na uelewi. How do we call those who belong to Christ? How do we call them? We call them Muslim or Christian. Ona mpaka Kizungu na kupiga chenga. Sasa alafu wache matusi. Wala naona mafupi sijui kwa hiyo sio muktadha wao. Hapa watu wanataka kuelewa ili waingie wakufate.
Kwa hilo simamisha hoja, Waislamu naenda peponi. Hiyo mambo ingine wachana nayo. Nafikiri ya kwamba umesikia. Sasa tunakuja upande wa Kristo kwa dakika 10, dakika 10 zinginezo. Wakuje watuambie kama wamekubaliana na yeye ama wanang'ang'ania maneno ya kweli ya Biblia. Karibu sana mwalimu.
Ai, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nisalamie, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu wamefilisika kabisa. Nilikuwa namsikiza pale ninashangaa. Mwalimu wa kwanza amesema, hebu soma Yohana 14:6 kwanza.
Yohana 14:6.
Sasa nyinyi mtaingia aje mbinguni? Alafu maneno ya Qur'ani yenyewe imewapiga chenga. Kwanza ni reported speech. Toa andiko, Mungu anasema Waislamu mtaingia peponi, toa andiko. Ni mwingine anafanya ripoti. Soma hiyo.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, Yesu ndiye njia na kweli Maliza.
Mtu haji kwa Baba
Hebu nione watu, inua mkono. Jini asiinue. Haya, mtu haji kwa Baba Tunauliza Yesu, ulitambua Waislamu ama Wakristo?
ila kwa njia mimi.
Sawa eh?
Naam.
9:41 Marko. Ndio huyu. Na tusiende haraka. Soma polepole. Mtuambie mnaendaje hiyo pepo yenu. Soma hiyo.
9:41.
Alafu nikwambie Muhammad aliwapiga chenga zamani. Nyinyi ndio mmebaki msikiti, twende.
Kwa kuwa yote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Kwa nini? Nyinyi ni watu wa?
Nyinyi ni watu wa Kristo.
Hapana, nyinyi ni watu wa Uislamu.
Nyinyi ni watu wa Kristo.
Yesu anasema watu wa Wakristo wenda kanisani ama msikitini?
Wa Kristo. Kanisani.
Waibrania 12:23.
12:13.
Waibrania 12:23.
23 nasema hivi.
Chap chap.
Mkutano mkuu wa kanisa la
Pole pole. Mkutano mkuu
na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
na kanisa walio Kumbe majina ya watu wa kanisa imeandikwa wapi?
Imeandikwa mbinguni.
Uje utoe majina ya watu wa msikiti iko mbinguni, kunyesha mvua ya mawe. Ndio mnafanya revision. Marko 9:9. Narudi hapo Marko 9. Utanisomea hiyo yenye naweka hapo Marko 9. Chukua hiyo ya Kiingereza. Marko 9:41. Haya. Soma hiyo.
Marko 9.
At the people of Christ. Kwani ni nyinyi? Soma hiyo.
Marko 9:41.
Soma Kiingereza.
Inasema hivi.
Nini?
Inasema I assure you that anyone who give you a drink of water, because you belong to me, To me, We belong to me.
Why? You belong to? We belong to? Now who belongs to Christ? Are they Muslims?
Or they are Christian?
Who belongs to Christ?
A Christian.
Ni nani? Ni wa tuulize Muhammad. Chukua hii kitabu inaitwa Lulu al-Marjani hapa juu. Hiyo, chukua hiyo. Kuna hadithi nambari 51. Hata Muhammad alijua nyinyi you don't belong to Christ, akawapiga chenga. Nyinyi ndio mmebaki msikitini. Allahu akbar, Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Nyinyi ndio mmebaki. Soma hiyo.
Ukurasa
Haya, si uko nyuma hapo. Hiyo hapo.
51.
Twende.
Inasema hivi.
Muhammad alisemaje?
Hadithi ya Abu Huraira.
Abu Huraira baba wa mapaka.
Amesema Mtume SAW amesema,
Nini? Mtume Muhammad alisema nini?
na hapo kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake.
Muhammad nafsi yake aliweka ndani ya mkono ya nani? Twende.
Karibu atateremka.
Na huyo ambaye nafsi ya Muhammad aliweka kwa mkono yake karibu atateremka nani?
Kati yenu Mwana Mariamu.
Kumbe Muhammad aliweka nafsi yake kwa mkono ya ye Na hawa wabaki msikitini hawa.
Yesu.
Kwa nini aliweka nafsi yake kwa mkono ya Yesu? Maana alijua Yesu ndiye njia. Nyinyi mkabaki msikitini. 46:9 Qur'ani. Chapu wewe. Muhammad anapokufa akasema acha nijiweke kwa Yesu mapema mapema. Sasa hawa ndio mbaki msikitini.
49 46:9.
46:9 Qur'an. Twende.
46:9.
Haraka na usome 10.
Inasema hivi.
Nini?
Sema mimi si kiranja mpya Katika mitume, wala si nitakavyofanywa mimi.
Sema Muhammad. Wapi? Twende. Alipokuwa kwa Uislamu akasema hajui vile atafaa na hawa Hajui vile mtafanywa, kama mtakarangwa hana habari.
atafanywa, wala mtakavyofanya nyinyi.
Chukua Lulu al-Marjani, hadithi nambari 1810 huko nyuma, enda uone. Sasa vile alijua alipokuwa kwa Uislamu alikuwa anaona giza na vimulimuli. Akasema acha nikimbilie Yesu mapema. Sasa hawa ndio wamebaki msikitini.
Soma hiyo.
Inasema hivi hadithi ya 1071 inasema hadithi ya Anas ibn Maliki kuwa Mtume SAW amesema Jahannam itaendelea kusema,
Hadithi namba ngapi? Sikia hiyo. Anas bin Malik, Muhammad amesema kuna siku jehanamu itaendelea kusema, je, kuna nyongeza kuingia jehanamu?
je, kuna nyongeza mpaka Allah
Ala Mungu wenu huyo.
atakapoweka humo unyayo wake.
Nani wa mwisho kuingia kwa moto?
Ni Allah.
Ukuje umtoe. Alafu maliza andiko, ukuje umtoe. Utamaliza hilo andiko.
Inasema hivi,
Wakati jehanamu itakuwa imejaa, anasema hapana, bado kuna space mpaka Allah atakapoweka unyayo wake huko na yeye kae huko ndani. Alafu jehanamu itasema
na hapo utasema inatosha, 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 inatosha.
inatosha, inatoa. Nani ndiyo mzigo wa mwisho kuingia ndio itoshe?
Ni Allah.
Na hao watakuwa wapi? Maana huyu atakuwa ameingia. Na niangalia. Mimi sijakutuma msikitini. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Utakuwa na dakika 10 utarudi. Kwa hiyo jambo la kwanza, Waislamu wamedanganyika, wanaweza kufika. Alafu anasema wacha Mungu ndio wanaingia wapi? Si ndiye amesema wacha Mungu ndio wanaingia peponi?
Naam.
Qurani 5:82.
Qur'ani 5
Yaani mtu anaamini Uislamu. Uislamu ni kama kupata ajali kule Salga. Ni kama lori inakata breki kwa mteremko. Hiyo ndio Uislamu. Soma hiyo.
5.
82.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu
Nani? Twende. Na nani? Huyu amesema wacha Mungu ndio anaingia pepo.
peponi hawaingii.
Akasema makafiri hawaingii. Maliza.
Na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ni wale. Kwa nini?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu,
Ati kuna Wakristo ni wanavyuoni na wacha Mungu ndio wanaingia pepo.
na wachao Mungu peponi.
Nyinyi mnaingia wapi? Wana matatizo ya Qur'ani. Hii ni matatizo. Hakuna mtu anaingia mbingu kama hajaamini Yesu. Na unasema sisi ni makafiri. 3:11 Qur'ani. Njoo utoe andiko wa Kristo makafiri. Njoo utoe. Mnafanya revision saa hii. Soma hiyo 3:11 Qur'ani.
Mwendo wa hawa makafiri wa
Mwendo wa hawa makafiri wa nani?
umma wako Nabii Muhammad.
Umma wa Nabii Muhammad wanaitwaje?
Makafiri
Na umma wa Yesu. Kwa hiyo makafiri si, alafu anasema ati makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia Wewe uliwahi kusikia Wakristo Mungu au wanasema Mungu amejifanyia mtoto?
mtoto.
Ukisikia wapi?
Hakuna
Mungu hajajifanyia mtoto, hajajifanyia. Unajua kufanya ni kufanya nini? Kufanya ni kufa. Yaani unatengeneza mtoto.
mtoto.
Hakuna Mkristo anasemaga hivyo. Tafuta wale wanasemaga hivyo. Sisi tunasema nini? Wakolosai 1:15. Sisi hatusemi Mwenyezi Mungu amejifanyia, hatusemangi hivyo. Nenda utafuta wale wanasemaga hivyo. Soma hiyo.
Naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, wa viumbe vyote.
Twende. Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa Muhammad aliwapiga chenga. Hakuna nabii mwingine aliwahi kufundisha Yesu si mwana Mungu. Hakuna. Toa leo. Hakuna nabii mwingine aliwahi kufundisha mafundisho kama ambayo Muhammad ameleta. Unaona? Muhammad ametoa watu katika wokovu. Hiyo ndio kitu walifanya. Na akawaambia Waislamu wanaweza kuingia. Mwalimu wangu 11 Yohana, Yesu aliwajua zamani.
Naam.
Yohana 11.
11 inasema hivi.
Yohana 10 aya ya kwanza.
Yesu akaliambia, amin amin nawaambieni, yeye asiingie mlangoni katika zizi la kondoo.
Nini? Kitu gani? Kuna wale waingii kwa mlango, si ndio?
Naam.
Bali
Lakini wakiwa penginepo, huyo ni mwivi, ni mnyang'anyi, mwivi, ni mnyang'anyi.
wa kwanza, wa pili, wa kwanza, huyo mwingine ameiba ukweli kwa nguvu na mwingine ameiba kwa siri.
Kwa siri,
Sasa hawa wameiba kwa siri ama kwa nguvu? Ukiwaangalia hao, hawa wameiba kwa nguvu tena kwa uwazi.
kwa nguvu.
Hawa wako upande wa mnyang'anyi. Mnyang'anyi anaiba kwa uwazi, yaani anaiba kwa fujo. Hawa. Hakuna andiko ndani ya Biblia inayosema Wakristo hawaingii peponi. Hakuna. Kama iko kuja utoe, Wakristo hawaingii. Mimi najua ile maandiko utaleta hapa ni ile Yesu anasema siku ile watakuja kubisha wakisema Bwana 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 Bwana. Na mimi nimetoa utabiri mapema, ndiye atatoa. Bwana Bwana tufungulie, tulikuwa tunakula na kunywa na wewe. Kuja utoe, Juu. Waislamu hamna hoja, mwalimu wangu.
Naam.
Sasa Yesu anasemaje? Rudia 3:36 Yohana.
Inasema hivi.
Sasa utaingiaje na Yesu ashatuambia, alafu mnasema Yesu alikuwa Muislamu. Alikuwa Muislamu kivipi? Na Yesu mwenyewe anasema mimi ni mwana wa Mungu, sasa atakuwaje Muislamu? Mchanganyiko international. Soma haya iko juu chapchap.
Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele.
Amwaminie mwana. Rudia.
Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele.
Yu asiye ha ba.
Asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Mmekaliwa hivi mkitembea, mmekaliwa na ghadhabu ya Mungu. Salamu alaikum.
Mwenye kusikia amesikia. Sasa jukumu ni lako kufanya uamuzi. Sasa nafikiri ya kwamba tutawapatia tena dakika 10 watuambie kama wamekubali ama bado. Bado unabishania kukaliwa na ghadhabu ya Mungu ama unatoroka kwa ghadhabu ya Mungu. Karibu sana kwa dakika 10.
Asante sana mwalimu wangu. Naona yani kijana mpaka leo jamaa amekasirika bwana.
Jazba mwalimu.
Amko na jazba kweli kweli. Yaani hiyo ni sindano imeingia vizuri eh?
Imeingia kabisa mwalimu.
Unajua siku zote ukienda hospitali alafu daktari akushike pale panauma, lazima uhakikishe.
Ehe.
Lazima utatingisika, kweli si kweli?
Kabisa mwalimu.
Jamaa siku zote huzungumza na furaha, leo unaona amekunja sura utafikiria amesikia harufu mbaya. Utafikiria amelamba ndimu.
Ni msiba mwalimu.
Sasa wacha tufundishe polepole.
Ndio.
Waislamu sisi tuna furaha kila siku, wala hatuna shida. Maandiko uliyotoa mwanangu nayapitia hayo hayo na nakuonyesha kwamba hakuna kitu umesoma.
Ehe.
Anza na hiyo al-lu'lu' wal marjan.
Yaani sisi mwalimu hapa hivi, sisi mwalimu tunafundisha tu.
Polepole, hatuna jazba wala hatuna kifua, bila wahka wala afghani.
Jazba mwalimu. Bila kifua mwalimu. Ndio maana yake mwalimu. Ndio maana yake.
Soma hiyo hadithi kwanza, hiyo aliyosoma kwamba Muhammad ameweka nafsi yake mkononi mwa nani?
Inasema
Yaani hii wallahi ni ukosefu wa elimu, kwa sababu kama hukwenda shule kuna kitu inaitwa koma, kuna kitu inaitwa full stop. Yaani hizi zote bana, mwanafunzi mwalimu wenu hajui mpaka tumfunze pia. Yaani Kiswahili itabidi tunaleta ubao hapa siku moja tunafundishana Kiswahili ndio tunaanza mada. Hebu soma hiyo hadithi, hadithi ya Al-Lu'lu' Marjan, hadithi ya 95 inasemaje?
ndio mwalimu. 65 mwalimu.
Anzia hapo kwanza.
Okay, sawa mwalimu.
Ehe.
Yeye nipo nayo inasema hivi.
Ndio.
Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala amesema,
Hadithi ya Abu Huraira. Ehe. Amesema Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ehe.
naapa kwa ambaye nafsi yangu
Ehe. Walladhi nafsi biyadi. Ehe.
iko mkononi mwake.
Hapa Mtume sema anasema kwamba anaapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yake iko mikononi mwa.
Mkononi mwake mwalimu.
Alafu kuna nini hapo?
Koma mwalimu.
Kuna full stop na koma. Hiyo what does it mean?
Nimesha hapo mwalimu.
Wewe unajua maana ya kiunganishi? Kuna unasoma alafu unaweka full stop alafu unaweka koma. Hiyo inamaanisha nini? Amewaambia mimi nikisema kwamba mimi hapa kwa Mwenyezi Mungu, hii microphone ina maana yake hapa kwa hii microphone. Wewe bwana Kiswahili wewe soma andiko vizuri, wewe kama hujui. Mungu Mtume anaeleza ya kwamba amehapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba nafsi yake iko kwa Mwenyezi Mungu, kisha anawaambia Isa ibn Maryam atarudi.
Na
Soma hadithi yote sasa tuelewesha watu.
inazidi kusema hivi.
Baada ya kusema kwamba anaapa kwa yule Mwenyezi Mungu ambaye kwamba nafsi yake iko mkononi mwake, alafu anasema sasa karibuni hivi, anasema sasa mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hivi karibuni katikati yenu atateremka nani?
Ehe. Karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam.
Mwana wa Maryam ambaye kwamba ni Yesu atarudi. Ndio imani yetu Waislamu, tunaamini kwamba Yesu atarudi. Ndio Mtume anawaambia watu kwamba mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu kuambia nyinyi, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba nafsi yangu iko mkononi mwake, huyo mtoto wa Mariamu atarudi.
Kabisa mwalimu.
Endelea.
Inazidi
Sasa kama atarudi kweli na Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba nyinyi mnavyoamini kwamba Yesu atakuja kuwapatia uzima wa milele, sikiliza hadithi hapo chini, endelea nayo. Alisoma kidogo akaacha. Sasa hebu tumalizie chini. Ehe, ndio
kusema atahukumu kwa uadilifu,
kwanza Yesu atahukumu kwa uadilifu akisharudi. Twende kisha.
kisha atavunja misalaba.
Wewe njoo uniambie, huyo ndio Mungu wako huyo. Takbir.
Allahu Akbar.
Yesu anakuja kuvunja misalaba, wewe na msalaba wako huko huko, alafu unaamini utakwenda peponi.
Jikoni mwalimu.
Yaani huyo mwana wa Mariamu, hiyo hadithi uliyosoma inaeleza kwamba Yesu anakuja kuvunja msalaba, na wewe bila msalaba hauna wokovu. Tukivunja msalaba leo hakuna Ukristo. Malizia andiko.
Inazidi kusema ataua nguruwe.
Ehe. Ataua nini?
Nguruwe mwalimu wa Kristo.
Wanaokula nguruwe ni watu wa dini gani? Hawa wanakwenda peponi hao. Hao ndio wanakwenda peponi.
Yaani nyinyi mle nguruwe ambao Mungu amekataza alafu mwende mwingie uzimani. Nani aliwadanganya?
Kitu moto mwalimu.
Fanya research, kuchukua angalia amechukua kitabu. Fanya research, mimi nitakutoa jasho kijana. Mimi hata sifa.
Anashangaa mwalimu.
Hebu tuende kwa hiyo hadithi nyingine 1071.
800 1810 mwalimu.
Fanya research na nishaurianeni na huyo Paulo mwenzako hapo. Hapa hakuna hoja mpya. Hii mambo unatoa yote ishapitwa na wakati. Hebu soma hiyo hadithi ya Lulu wal Marjan inasemaje?
Ya 1000 ngapi mwalimu ametoa?
1071 hadithi hiyo ya Lulu wal Marjan. Alafu mnasoma hadithi za Mtume na nyinyi hamuamini. Mnasoma Qur'an, unatumia Qur'ani wewe kuingiza Wakristo peponi. How possible is that? Wakristo hamtumii akili. Huyu jamaa anasoma andiko kuonesha Wakristo ni wacha Mungu.
Wacha Mungu mwalimu.
Mbona hukutoa kwenye Biblia kwamba Wakristo ni wacha Mungu, ni waingize peponi?
Subutu mwalimu aipate wapi?
Akipata huyu kwenye Biblia Wakristo wacha Mungu, mimi navua kanzu bana.
Ndiyo mwalimu. Ashindwe mwalimu.
Mimi navua kanzu sasa hivi. Mnibatize na maji baridi. Alafu mletea msalaba ile mzito kabisa. Nivae hapa ifike mpaka huku.
Ya kilo ngapi mwalimu?
Ya kilo 20. Hebu soma hiyo hadithi inasemaje?
Nasema hivi hadithi ya Anas ibn Malik
Ehe. Hadithi ya Anas bin Malik inasemaje?
radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema
Twende. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje?
Jahannam itaendelea kusema, je, kuna nyongeza?
Jahannam itafanyaje? Itaendelea kusema nini? Kwanza itakuwa inauliza hal min mazid. Unasikia sasa? Ehe.
Inazidi kusema mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoweka humo unyayo wake.
Atafanyaje? Ataweka nini?
Unyayo wake mwalimu.
Hataingia ndani. Nimesema ataingia.
Wapi mwalimu? Saidi wenyewe mwalimu.
Yaani Wakristo hata Kiswahili hamjui. Alafu anawadanganya huyu ataingia, Mungu wao ataingia wapi? Imesema ataingia.
Wapi?
Hebu soma tena wasikie vizuri.
Inasema
Ikisema wataingia hivi, mimi namkubali Yesu mwana wa Mungu sasa hivi. Soma tena.
hivi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Jahannam itaendelea kusema, je, kuna nyongeza?
Ehe. Amesemaje? Jahannam itafanya nini? Ehe. Jahannam itakao nauliza bana, hal min mazid, je kuna zaidi ziada? Endelea.
Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoweka humo unyayo wake.
Atafanya nini? Ataweka unyayo.
Ndiyo mwalimu.
Hataingia ndani. Nikiweka unyayo wangu ndani ya hii, juu ya hii kitu, nimeingia ndani.
Zi mwalimu.
Wewe Kiswahili hujui.
Kazi iko mwalimu, nakwambia hapa.
Acha kudanganya watu. Nikiweka unyayo wangu hapa nimeingia ndani ya hii microphone.
Hamna mwalimu.
Hata Kiswahili jamani, amuone mnadanganywa mchana. Hebu twende sasa. Hebu chukua kitabu, hebu chukua hiyo Good News Bible.
Nani mwalimu? Uko mwalimu? Nina mwalimu.
Hiyo Good News hiyo. Alijua mwanangu amechimba nje. Soma kwanza ya Kiswahili, alafu ndio uone vile inakarangika mwenyewe na mafuta yake.
Good news mwalimu nipo nayo.
Soma ya Kiswahili kwanza.
Oh, Kiswahili mwalimu.
Ya Kiswahili kwanza alafu umalize na Good News ndio uone vile amekaranga Wakristo mchana, peupe jua linawaka na wadanganya na waingiza peponi. Kumbe ni urongo. Soma hiyo ya Kiswahili kwanza inasemaje?
Ngapi mwalimu?
Marko 9:41, ile ndio andiko lao la kuingia peponi peke yake, maskini hawana lingine.
Marko.
Soma andiko.
Siba mwalimu.
Inasemaje?
9:40 kitabu cha Marko kinasema hivi mwalimu.
9:41 inasemaje?
Inasema hivi,
Kwa kuwa
kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
yeyote. Kwa nini? Ni wa? Kwa hivyo akasema watu wa Kristo wanakwenda wapi?
Peponi mwalimu.
Soma Good News sasa. Imesema watu wa Kristo, watu wa Kristo. Nikisema watu wa Ruto. Kwa mfano nikisema watu wa Ruto. Yaani soma sasa ya Kiingereza hiyo. Biblia zote za hatujakuja na Biblia sisi, Biblia zote ni za kwenu hizo. Hebu soma hiyo ya Kiingereza inasemaje?
Inasema hivi 41 inasema hivi.
Ukisikia neno Christianity hapo sasa hivi uniambie, mimi navua kanzu tena hapo mbele yao. Soma andiko.
Inasema hivi, I assure you that anyone who gives you a drink of water because you belong to me.
Ehe. I assure you Ehe. Ehe. Belong to who?
To me mwalimu.
Sio Christianity.
Thubutu mwalimu.
Hapa kuna Christians.
Wapi mwalimu?
Acha kudanganya watu kijana bana. Maandiko iko wazi. Hakuna Christianity bana. Lete andiko kwenye Biblia, wa Kristo watakwenda peponi.
Aneka.
Hakuna hiyo my friend. Mambo ya kusema kwamba tuamini mwana, Mungu mwenyewe hajasema Mungu haya kuna mtoto. Mungu hana mtoto. Wangapi wanaamini Mungu anazaa? Mkono juu. Wote hao hawaamini. Mungu hazai. Wewe unampatia Mungu mtoto kusudi? Wewe unajua jinsia ya Mungu? Mungu ni mume au ni mke? Wewe unajua? Wewe ushamuona Mungu? Mungu hazai bwana, wala hakuzaliwa. Unasemaje Mungu ana mtoto mpaka uamini mtoto wa Mungu ndio uende peponi? Nani alikwambia mambo haya bwana?
Hebu tuende kwenye Qur'an. Sikiliza Waislamu wanakwenda wapi bwana? Maandiko iko wazi, Qur'an haihitaji kutetewa na mtu. Sisi hatutumii Biblia kutetea Waislamu kwenda peponi. Qur'an inatutosha sisi wenyewe. Wewe unakuja kwa kutumia Qur'ani, eti anatumia Qur'ani kuonesha kwamba Wakristo watakwenda peponi. Toa andiko kwa Biblia. Wakristo ni wacha Mungu na watakwenda peponi. Maana mimi nilishasema wanaomcha Mungu kwenye Qur'ani ndio wanakwenda wapi?
Peponi mwalimu.
Ambao ni Waislamu.
Waislamu mwalimu.
Leta kwenye Biblia kwamba Wakristo ni wacha Mungu na watakwenda peponi. 43:61 Qur'an, maandiko yateleze vizuri kama hayo sasa.
Inasema hivi mwalimu.
43:61 iko wazi wazi. Ehe.
Inasema hivi.
Ndio.
Enyi waja wangu.
Sasa sikia vile Mungu anatuambia sisi Waislamu siku ya mwisho, ya ibadi.
Enyi waja wangu mle wazuri.
Kwanza anatuita waja wake walio wazuri.
Wazuri mwalimu.
Tutajua kama ni Wakristo au ama ni Waislamu. Endelea.
Inazidi kusema, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ehe. Endelea.
Waja wangu.
Mungu anasema ya ibadi ya. Ehe.
Waja wangu ambao Waliziamini aya zetu.
walifanya nini? Wanaamini Qur'ani, sawa?
Ehe.
Wakristo wanaamini Qur'ani?
Wapi mwalimu?
Au wanakataa Qur'ani? Mungu anasema waja wangu ambao waliamini aya zetu ambao ni Qur'ani. Endelea.
Inazidi kusema, na walikuwa Waislamu kamili.
Ehe. Walikuwa nini?
Waislamu kamili.
Walikuwa dini gani?
Waislamu kamili.
Walikuwa Wakristo Waislamu?
Waislamu kamili mwalimu.
Endelea na andiko.
Inazidi kusema, ingieni bustanini peponi.
Ehe. Ingieni wapi?
Bustanini peponi.
Ingieni wapi?
Bustanini peponi.
Wanaingia hapo Waislamu Wakristo?
Waislamu mwalimu.
Wanaingia Waislamu ama ni Wakristo?
Waislamu mwalimu. Allahu Akbar.
Leta andiko kama hili kwa Biblia. Mungu anaambia Wakristo wangu wazuri, mliamini aya zetu, ingieni bustanini peponi. Leta kama hilo mwanangu, sasa hivi mimi nibatize mbele ya watu.
Aliambia ni kweli mwalimu.
Subutu, ukipata hilo mwanangu, mimi naokoka saa hizi. Tena mimi ni mwimbaji mzuri, mimi nakwambia. Alafu nitafungua kanisa langu la makuti.
Hiyo kanisa yako labda itakuwa kama ya Mackenzie. Kama utakuwa unasoma hivi maandiko, itakuwa kama ya Mackenzie. Tunakupatia tu miaka 2. Haya, karibu mwalimu.
Yaani kama huyu ndio mwalimu, acha kwanza nikuambie kitu moja Abdul Karim. Na hii kitu ambayo ulikuja fanya hapa ni kuchekesha. Na ni kwa nini ulichekesha? Mwalimu wangu na alisema Waislamu eti sisi Wakristo ndio tunakula nguruwe, lakini ni kwa mdomo. Ukija hapa nitolee andiko kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, wapi Mkristo anakula nguruwe? Lakini mimi nikuoneshe kwa Qur'ani Muislamu anakula nguruwe 5:3 Qur'ani. Wewe ukikuja Wakristo, ninaahidi mbele ya Wakristo wote, akitoa andiko kwa Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, Mkristo kula nguruwe, ninaacha Ukristo sahihi. Sahihi, si kesho, sahihi. Lakini mimi namtolea, soma 5:3 Qur'ani.
Inasema hivi, mumeharimishiwa nyamafu na damu.
Waislamu kwanza Qur'ani inasema mumeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe
na nyama ya nguruwe na kiama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kilichokufa kwa kusondeka koo, na kilichokufa kwa kupigwa, na kilichokufa kwa kuanguka, na kilichokufa kwa kupigwa pembe, na alichokila mnyama kikafa.
ndio, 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 Aya, soma maelezo yake hapo hapo.
Inasema hivi, hapa vinatajwa vilivyoharamishwa kuvila, mnyama aliyekufa mwenyewe, damu, nyama ya nguruwe, kilichochinjwa si kwa.
ndio, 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 Soma msomaji.
Inasema hivi, mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya kutia msingi nyumba au kisima, kwa kuchelewa.
soma Nina tafuta hapo, yoyote atakayefikiwa na njaa akala vitu hivi hana dhambi. Hapo hapo hiyo 5:3. Yoyote atakayefikiwa na dharura. Na Waislamu wale, ule mwenye anacheka anajua katika Uislamu unaweza kula nguruwe ukifika mahali kwenye hakuna chakula, lakini wanasema kula kidogo usishibe. Kama unabisha kuja hapa useme. Lakini sisi Wakristo haturuhusiwi kula nguruwe. Walawi 11:7. Si nitatoa hapo? Nitatoa. Msomaji nipe mimi mwenyewe nijisomee, unafikiria sijui Iko hapo.
hapa ndio hapa. Inasema hivi,
utasema yenye hakuna. Soma.
Na mwenye kushurutishwa na njaa,
na mwenye kushurutishwa na njaa
pasipo kuelekea kwenye dhambi, akala hivi, vilivyoharamishwa, basi hapana kitu.
akala hiyo Oh, kumbe wanaruhusiwa kula vilivyofanya nini? Waislamu kuleni nguruwe munone. 11:7 Walawi 11:7. Ndio maana mnakonda kuleni nguruwe. Sisi Wakristo haturuhusiwe kula nguruwe.
Nilikuwa nangojea pia kelele ndio nisome.
Yaani mkula nguruwe, msomaji, Muislamu anakula ngamia, anacheka mwenye anakula nguruwe, na nyote ni maanko.
Nilikuwa nimewatega.
Soma
Wala hawatatoa tena.
11:7 Walawi.
11:7 inasema hivi.
Ndio.
11:7.
Ndio.
Biblia Takatifu inasema hivi.
Inasemaje?
Na nguruwe kwa sababu yanazo kwato ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Na nguruwe kwa sababu yanazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni uchafu kwetu.
lakini hacheui, yeye najisi kwenu, msile nyama yao.
Mungu anatukataza tusile nyama ya nguruwe. Kuja utoe andiko wa Kristo, kuleni nguruwe. Kuja utoe.
Nguruwe ni yao.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wangapi wameelewa ukweli? Yaani Wakristo, acha niwaambie ukweli, afadhali upatwe na ajali ufe kuliko uwe Muislamu. Hawa wote hakuna mtu mwenye amesoma. Hawa wote kama wamesoma, wamesoma hii madrasa ndogo ndogo. Ni ukweli, hakuna kati yao mtu mwenye ametoka nje ya Kenya akasoma, hakuna. Lakini mimi nimesomea kwa university nzuri ya Kiislamu, na kama huyu anabisha, kuna imamu mwenye yako hapo kwa msikiti ya Majengo anaitwa Mustafa, tumesoma naye Sudan. Kesho nendo muulize. Khartoum tumesoma na Mustafa,
Baba yake huyu, babake huyu.
sina amewahi kuja hapa na yeye mwenyewe akatoa ushahidi, sisemi uongo.
Ndio huyo.
Nyinyi mmesoma hapa, lakini baada ya kujua Uislamu ni uongo na bila ukora haiendi, nina muhubiri Kristo. Tena siogopi, tena siogopi. Lakini kitu moja ambao Wakristo mjue, katika mikutano hii hakuna uadui. Sisi na Waislamu hakuna nini?
Uadui.
Hakuna uadui. Sisi wenyewe walimu ndio tunajuananga. Ninajua huyu hapa amepiga kiraka, naye anajua huyu amepiga kiraka. Tukitoka hapa akiwa na njaa na niko na jinsi ya kumsaidia, ninamsaidia, na mimi nikiwa na njaa ananisaidia. Lakini kwa msikiti hata ni uwawe siwezi kanyaga. Ikifika kwa imani, ana imani yake, nina imani yangu. Lakini akihitaji damu na grupu ya damu yangu na yake ni sawa, nitaenda wanitoe damu nimpee kama mwanadamu. Hiyo kusaidiana kama wanadamu tunasaidiana, lakini kiimani afadhali ugongwe na trela ufe, lakini kwa msikiti usikanyage. Watu wangapi wanasema mkutano hii iendelee? Watu wangapi wanasema tufunge mkutano? Maana Waislamu wangali na dakika zao. Tunaomba hivi Wakristo, yule ambaye angelitaka tuendelee ili tupate mafuta, nani anasema mimi nitapea hawa watu 200 ili kesho waendelee na mkutano? Shilingi 200 kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kazi hii juzi ambao walikuwa hapa tuliwaonesha Msomali. Msomali amekubali Yesu Kristo. Na bado achana na hawa nywele ngumu. Hawa hata hawajui kwa nini walikuwa Waislamu, waliahidiwa wake. Yaani mtu anakuambia mwanamke mwenye yako na jicho kubwa kama yai eti ni musmati. Nani anasema mimi nitatoa 200 yangu kwa ajili ya Mungu? 200 tu ili kazi ya Mungu iendelee. Piga hatua ili tuendelee na mambo mengine, maana kazi hii haiwezi fanyika bila pesa. Na pesa sisi hatuombi tukule, tunatumia generator. Generator inakunywa mafuta. If unaweza jitolea uchukue generator yetu uende kwa petrol station utuwekee mafuta, tutashukuru na hatutaitisha kitu. Na mahali kwenye vyombo zetu zinalala tunalipa store. Yaani hizo vitu mbili ndio zinafanya kila siku tunaendelea kuwaitisha sadaka na mambo mengine madogo madogo kama betri za mic ili kazi ya Mungu iendelee. Kwa hiyo wewe ambaye uko hapa usione uchungu ya kutoa pesa yako kufanya kazi ya Mungu, maana kuna wengine wako hapa anaweza kataa kutoa hapa, lakini pesa yake anaenda nunua pombe, analewa na anaibwa tena hizo pesa. Lakini ukitoa kwa kazi ya Mungu, jambo la kwanza, pesa yako Mungu atakumbuka matendo yako, maana hakuna kitu ambacho Mungu anasahau. Tena kitu ya pili, utatusaidia kuokoa watu wengi, maana sauti itasikika na watu wengi watakuja kwa Kristo. Sisi ni wafanyakazi, hatuna cha kujisifia, lakini Mungu anatutumia ili watu wengine wagundue ukweli. Nani anasema Mimi hiyo yangu ambayo niko.